Pigia Yesu makofi. Huo mstari mmoja tumesoma katika Sefania, nitamkomesha mwanadamu. Yaani mimi huwa nafurahia sana, maana Mungu anawapenda wanadamu, alafu anapenda awaeleze kweli wanaojifanya jorowe, wanaojifanya wanajua, wanaojifanya matajiri. Tutakwenda kuona wanaojifanya wao ni wafanyabiashara watakula hasara wakiokoka. Mimi nina biashara zangu, nina biashara ya kilimo na nina biashara zingine zingine ninafanya, lakini huku Yesu ndio nimemkumbatia. Ndio maana jana nilikuwa nakufundisha habari za uchawi kwamba hakuna uchawi kwa Yakobo wala uganga kwa Israeli. Leo sikufundishi habari za uchawi na kufundisha juu ya kujikinai kumwamini Yesu na kufundisha habari hiyo, na haitaingia njiani, na hiyo haitamkosa mwanadamu awaye yote. Yaani mwanadamu, Biblia inasema mbaya. Mbaya ni mtu anamdharau Mungu, mbaya ni mtu anamuona Mungu hafai, mbaya anamuona Mungu sawa na babu yake. Huyo ndio mtu mbaya. Muone Mungu ni Mungu na uwezo kumfananisha na kitu kingine. Huyu Mungu ninaye zungumza habari zake, uwezo kumfananisha na kitu kingine, maana Mungu yeye ni mkuu wa wakuu, halafu ni tilionea wa matilionea, halafu ana uhai. Uhai ulio nao ni pumuzi ya Mungu. Ni mwili lako hili, mwili langu hili ni udongo, lakini ninapozungumza naongea, maana Mungu alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mimi nakuletea neno la Mungu, wewe mkatae Yesu sawa, maana nimeona siku zangu zimepungua za kukaa hapa. Nakwambia sure, mkatae tu, mkatae tena, uandike moja hivi, 1 0 0, tuna zero ngapi? 1 0 0 0, tunapata ngapi? 1000. Zidisha mara 1000 kumchukia Mungu, lakini cha moto utakipata. Nafikiri sasa sihubiri habari za kubembeleza mtu, nahubiri nakwambia shua, nakwambia utanikumbuka kwamba laiti angekuwepo hapa Samsoni wakati wa misipo hapa, sitakaje hapa pamechafuka, takaje? Mimi naitwa ni mtakatifu, naitwa mteule wa Mungu, nitakaje hapa? Mungu ameamua kuchafua ili wajue kwamba yeye ni Mungu. Mungu habembelezi. Baba anakubembeleza. Ndio maana tupo mahali hapa tunapiga kelele, wengine wanasema masipika haya, kuna watu tunatembea mamiji, tunatembea vijijini kama huku, lakini injili haiwekewi mpaka. Ninashangaa sana, naiwekea mipaka injili. Nataka nini? Unataka kitu gani kizuri kama hiki? Yale mangoma hayo ulipata nini? Unapeleka hela za bure, wala huna faida yoyote. Lakini hapa kama utanisikiliza vyema, utanisikiliza kawaida ya kusikiliza mwanadamu, hapa ipo faida, utapata faida, mke wako na faida, watoto watapata faida, wajukuu watapata faida, maisha yako yatapata faida, hayatayapata maangamio ambayo ninayoyaongea. Sikiliza wewe nini? Pigia Yesu makofi. Mambo mfupi lakini na ujumbe mzito. Tashindana nao hawatakushinda, maana Mungu yu pamoja nawe ili akuokoe wataku wako. Oh. Wataishia kunawa lakini hawatakula, maana Mungu wa mbinguni yuko pamoja nami. Wale wanaocheza na faraki zao wanapiga msalaba, madawa ya msalaba ya nani, ya Mode. Yesu wanafikiri ni Mode na lenyewe lina Mungu. Ana Mungu Mode. Mode ni majini ya kutoka huko. Alikwenda baba yangu, binamu yake na baba yangu ndiye aliyoleta habari hizo kutoka Zaire. Hiyo mauganga ya Mode alikuwepo, anaitwa Ramadhani Doto. Yule alikuwa ni baba yangu mdogo mimi. Nilimwambia baba, umeshika njia nyingine, utakufa mapema.
Na alitajirika, wabunge wanakwenda, mawaziri wanakwenda, na alikuwa na wanawake karibu 10 na kitu, ameacha watoto 70. Yule baba yule aliyejileta ni Modesta kutoka Daili. Na wewe unasema ninapokudanganya ninapiga msalaba. Unajua hii kazi ni ya Mungu. Mungu mchanganye uganga wa kienyeji. Biblia inasema katika Ayubu 5 mstari wa 3. Nisikilize vizuri. Imeona wapumbavu wakishusha mizizi, mara nilialani masikani yao, watoto wake wako mbali na uokovu, nao wamesongwa la angoni, hakuna atakayewaponya. Mchawi na mganga wote wamelaniwa. Soma Biblia uelewe vizuri. Unacheza nini? Unakwenda kwa mganga, anakupigia falaki zake, yanaokota tu matoto ya manikola. Mbona yosenkiyo alitola jikuba akakamamayo nokongolo yo botela nawe alegolelela omno changa golelelo bene hivi nini ili ngumi zitembee hapa ya mata mno chashoke ange wanje gogoyombya badugu njoo kwa Yesu, come to Jesus, utakuwa na akili, hutadanganywa tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimeshiba mafuta ya Mungu, sio mafuta ya mbuzi, sio mafuta ya ng'ombe, sio mafuta ya kolia. Nimeshiba mafuta ya Mungu. Pigia makofi Bwana Yesu. Mtoto wangu nimwambia anayeshona nguo anafanana kama kahawa, takuchinja nikikuona mwimbaji, na kuchinja na kutupa njiani, unakuja kuliwa fisi, wala kukuzika hakuna. Sifundishi umalaya, nafundisha utakatifu, watakatifu walioko mbinguni. Tena Biblia inasema na wanawake au mwanamke